Serikali imesema ipo tayari kugharamia matibabu ya mbunge wa jimbo la Singida Mashariki Tundu Lissu ambaye kwa sasa yupo jijini Nairobi kwa matibabu kufuatia shambulio alilolipata Septemba 7 mwaka huu mkoani Dodoma. Hayo yamesemwa jijini Tanga na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu wakati akiongea na waandishi wa habari kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa huo. Waziri Ummy Mwalimu alisisitiza kuwa serikali inasubiri kupata maombi kutoka kwa familia ya mgonjwa ikiambatana na taarifa rasmi kutoka kwa madaktari kuhusu mahitaji ya matibabu zaidi ya mgonjwa. Pia ameeleza kuwa akiwa kama Mtanzania na mbunge, serikali inayo wajibu wa kugharamia matibabu yake hadi apone ili aweze kuendelea na kazi ya kuwahudumia Watanzania na Wanasingida Mashariki. Kwa taarifa zaidi pita kwenye website yetu ya millardayo.com, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Snapchat kwa jina la Millard Ayo na kwenye ukurasa wetu wa Twitter kwa jina la Ayo TV, bila kusahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Hii ni Ayo TV Updates.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.